Kuhusu tozo za miamala ya simu, najua hapa pana maneno mengi hapa. Sasa tozo za miamala ya simu, labda kwanza niseme kwamba serikali, kumekuwa na kilio cha muda mrefu sana cha kwamba serikali iongeze vyanzo vya mapato, ipanue vyanzo vya mapato, tuweze kupata fedha nyingi tutekeleze miradi yetu. Sasa serikali iliona tuanzishe chanzo hiki cha tozo kwenye miamala ya simu. Na haya ni mawazo ambayo nataka niwahakikishe ndugu zangu waandishi wa habari, haya ni mawazo yaliyotoka kwa wadau wenyewe. Kwa serikali ikayapokea, ikayapeleka bungeni, bungeni wakatunga sheria na ndio tozo imeanza. Lengo ni kwamba tozo hii ikusanywe, ikishakusanywa iende ikatusaidie kukabiliana na matatizo ya barabara vijijini, matatizo ya maji, matatizo ya vituo vya afya. Vituo vyetu vya tiba huko vijijini vinahitaji kwanza kujengwa sehemu ambazo havipo. Maana nchi yetu hii tuna halmashauri karibu 69 hivi zinahitaji kujengewa hospitali. Tuna kwenye ngazi ya tarafa kule tunataka kujenga vituo vya afya karibu kote. Waziri wa TAMISEMI Mheshimiwa Ummy Mwalimu atakuja kueleza siku moja. Tunataka kujenga huko kote. Sasa unatimizaje haya mambo? Kwa sababu wakati mwingine ni lazima tukubaliane kwamba huwezi kuwa na barabara kama huna pesa. Huwezi kuwa na kituo cha afya kama huna pesa. Sasa tunatekelezaje hilo? Ndio tukaja na hili sasa la tozo ambalo lilitokana na wadau wenyewe, likapelekwa bungeni, likajadiliwa na likafanywa uamuzi. Lakini sasa hata hivyo kumekuwa na madai ya wananchi kwamba tozo hizi zinawaumiza. Kwa hivyo Mheshimiwa Rais alishatoa maagizo, ametoa maagizo kwamba sasa waziri wa fedha na mipango na waziri wa mawasiliano na teknolojia ya habari wakae wapitie madai haya ya wananchi na watoe majawabu. Kwa kazi hii imefanyika katika kuhakikisha ni kwa namna gani sasa tunajibu hili la wananchi, tunaita unafuu, lakini bila kuathiri mpango huu wa kupeleka huduma za wananchi. Tukajenge barabara, tukajenge vituo vya afya, tukapeleke maji na huduma nyingine nyingi. Kwa hivyo jana, napenda kuambia jana Mheshimiwa Waziri wa Fedha na Mipango Dr. Mwigulu Lameck Nchemba Madelu na Mheshimiwa Waziri wa Mawasiliano na Teknolojia ya Habari Dr. Faustin Ndugulile wamewasilisha taarifa kwa Mheshimiwa Waziri Mkuu Mheshimiwa Kassim Majaliwa Majaliwa juu ya mapendekezo ambayo wameyatoa katika kutekeleza sasa haya maelekezo ya Mheshimiwa Rais ya kuzingatia na kufanyia kazi madai ya wananchi. Taarifa imewasilisha jana na Mheshimiwa Waziri Mkuu ametoa maelekezo mengine ya namna ya kwenda kurekebisha zaidi, kuiweka vizuri zaidi hii taarifa. Sitakuwa na majibu leo juu ya nini kimeamuliwa, lakini wakati wowote itatolewa. Lakini jana kama ambavyo ilikuwa imeahidiwa, taarifa imetolewa na bila shaka wakati wowote serikali sasa itakuja sasa na maelezo na mpango, kwa sababu kilichokuwa kinatakiwa hapa, mkumbuke kwamba hii tozo imewekwa kwa mujibu wa sheria. Kwa hiyo hakuna namna ambayo unaweza ukaiondoa kwa sababu sheria imeiweka. Ukitaka kuiondoa lazima urudi bungeni ukarekebishe sheria. Sasa kwa sababu ipo, lakini kuna kipengele ambacho sasa waziri ana mamlaka ya kutengeneza kanuni za utozaji. Kwa hivyo hayo ndio maeneo ambayo sasa yamefanyiwa kazi. Hiyo taarifa ya kwanza imetolewa hiyo jana. Tusubiri sasa baada ya maelekezo aliyotoa waziri mkuu jana, taarifa itakayotolewa baada ya hapo itasemaje juu ya tozo ya miamala hii ya simu, na baada ya hapo Watanzania wataelezwa juu ya namna gani tunakwenda.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTE namba REG/ANE/029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate katika kozi za IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office na Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji wa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi. Wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphics and design pamoja na video production maalum kwa vijana wanaomaliza kidato cha 4 na cha 6 mwaka huu. Karibu ujifunze kwa njia ya vitendo kwa kutumia vifaa vya kisasa. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0754864361 au 0715075840. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya viwanda.